Kwa jina naitwa Saleh Mubarak kutoka Zanzibar. Ni mwenyekiti wa timu ya wataalam ya kuandaa sera ya mashirika ya umma kupitia ofisi ya msajili wa hazina Zanzibar. Lengo la kuja hapa Tanzania bara kujifunza namna ya uendeshaji wa mashirika ya umma, na tumepata nafasi ya kutembelea mashirika mbalimbali likiwemo shirika la nyumba la taifa hapa Dar es Salaam makao makuu, lakini pia wametupitisha katika maeneo ya miradi ambayo wao wanaisimamia, na kwa mantiki hiyo tumepata uelewa mpana ambao umetuwezesha sasa kutupa mawazo mapana ya namna ya kusimamia rasilimali za taifa. Lakini wakati huo miradi mikubwa inaweza kuanzishwa na haya mashirika ya umma ambayo kwa kawaida katika taasisi nyingi za kiserikali huwa inashindwa kusimamia miradi yake, lakini hapa tumepata mafunzo makubwa na uelewa mkubwa toka kuanza kwa fikra na mawazo ya miradi, kuisimamia kwake katika kuijenga miradi hiyo, na hata wakati inakamilika namna jinsi ya kuisimamia katika uendeshaji wake. Hii ni fursa pekee ambayo kama tungebaki tu tulipokuwepo, basi tusingeweza kuwa na mawazo mapana ya kuweza kuandaa sera mwafaka ya kuweza kuisaidia pia Zanzibar katika mashirika yake ya umma kwenye usimamizi, lakini pia kwenye uendeshaji wa mashirika hayo. Kwa sababu pia tumepata nafasi ya kutembelea shirika la TANESCO, pia tumetembelea DAWASA na tumetembelea pia shirika la Posta. Lengo na madhumuni ni yale yale tu, kuona kwamba mashirika ya umma yanaendeshwaje, challenge zao ziko wapi, na namna jinsi ya utaratibu wa kukabiliana na hizo challenge, kwa maana changamoto kwa lugha ya Kiswahili inaitwa, lakini pia namna jinsi ya kuweza kuondokana na hizo changamoto au kuziepuka. Sasa hivi ni vitu vya msingi ambavyo kwa kweli tukija kutengeza hiyo sera ambayo usimamizi wa mashirika kwa upande wa Zanzibar, haya mambo tuweze kuyaweka sawa, maana vinginevyo haya yaliyotokea wenzetu yanaweza yakatutokea na sisi huko, au tayari yameshatutokea. Sasa lazima tuondokane na namna ya matatizo hayo, tuyaepuke kwa kupata sera ambayo inaweza kutufikisha kwenye malengo ambayo tunayokusudia.
Naitwa Yahya Ahmed Charahani, ni afisa habari mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Hii leo na jana tulikuwa na ugeni kutoka ofisi ya msajili wa hazina kutoka Zanzibar, ambao walikuwa na lengo la kufika katika mashirika yetu haya na kujifunza uzoefu wa masuala mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa mashirika. Walianza na ziara yao kuanzia mradi wa Samia ambao ni mradi wa nyumba 560 wenye gharama ya jumla ya shilingi bilioni 466, na nyumba 560 hizi zimekuwa ni mwanzo tu. Baadaye zitafuata nyumba 560 zingine ambazo zitaanza baadaye. Walivyotoka kwenye mradi huu wakaelekea kwenye mradi wa Kawe 711 ambao nao ni mradi mkubwa wenye nyumba 422 na ambao umelenga watumiaji wa level ya juu. Mradi huu utakamilika mwezi Aprili mwaka 2026 na sasa uko katika hatua ya kujenga structure pamoja na kumalizia mambo mengine madogo madogo. Morocco Square ni mradi mmoja mkubwa sana ambao ni mkubwa kwa Afrika Mashariki. Ni mradi ambao una majengo manne kwenye msingi mmoja ambao gharama yake ni bilioni 137. Kwa kweli wageni wetu wameeleza kuridhishwa na utekelezaji wa miradi hii ikiwemo commitment ambayo shirika limefanya mpaka mradi huu ukafikia hatua hii. Na sisi pia tumejifunza ya kwao ambayo kutoka Zanzibar kuna miradi pia wanaitekeleza na sisi tumeichukua, tutaifanyia kazi. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli alikwamua miradi hii ambayo yote kwa pamoja zilitumika bilioni 173, zikaanza kukwamua mradi huu, zikaenda kwenye mradi wa Kawe, na sasa mradi huu umekamilika kabisa. Mradi wa Kawe 7-Eleven uko kwenye asilimia 46-50 na utakamilika Mungu akipenda mwaka 2026 April.